مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى الحسين. Siku ya leo kikawaida huwa ni siku ya kumkumbuka Qasim bin al-Hasan alayhi salam, lakini leo nimeamua nimzungumzie mtoto mchanga aliyechinjwa katika mikono ya babake katika uwanja wa Karbala, hasa tukizingatia matukio yanayotokea katika nchi ya Palestine, hasa kule Gaza. Al-Imam al-Hussein alayhi salam katika siku ya 10, waliopokea taarikhi wanaeleza ilifikia wakati akarudi kwenye khema zilizokuwa za watu watukufu, khema za wanawake wa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam na watoto. Alipofika kwenye khema na dada yake Sayyida Zainab alayha salam, Zainabul Kubra, akiwa amembeba mtoto wake mchanga, akamletea al-Imam al-Hussein alayhi salam, akimwambia, akhi ya Aba Abdillah, hadha tiflu qad jaffa halibu ummi, mtoto huyo hapa mchanga, maziwa ya mama yake yamekauka. Fadhhab bihi ila alqaum, peleke kwa watu upande wa pili, pengine wanaweza mnywesha maji wala kidogo, hata kama ni kidogo wampe maji. Al-Imam al-Hussein alayhi salam, fakharaja al-Hussein ilayhim, Al-Imam al-Hussein akawatokea hawa mabwana. Wanasema kawaida imamu alikuwa akienda kwenye vita alikuwa akipanda farasi wake, ama akienda kutoa khutba alikuwa akipanda ngamia, lakini wakati alipombeba mtoto wake alitembea kwa miguu yake kuwapelekea mtoto. Alipobeba mtoto wake mchanga na kutoka naye, akawa anamfinika kutokana na ukali wa jua uliokuwepo. Akawapigia kelele jeshi la Yazid bin Muawiya akiwaambia, ayuhannas in kana dhanbun lilkibar fama dhanbu sighar, ikiwa dhambi la watu wakubwa, wadogo wamefanya nini na watoto wachanga? Aliposema maneno haya akiwa amembeba mtoto wake mkononi, ikhtalafa alqaum fima bainahum, jeshi la upande wa pili wakakhtalifiana. Wengine wakasema mpe maji, wengine wakasema msiwape, wengine wakasema msimbakishe yoyote katika kizazi hiki kitukufu, kila mmoja anatekana afe. Wakati mizozo hii ikiendelea, iltafata Umar bin Saad laanatullahi alayhi. Umar bin Saad aligeukia jeshi lake akamwambia Harmala bin Kahil al-Asadi laanatullahi alayhi, akimwambia ya Harmala iqta nizaa al-qaum, akamwambia Harmala, Huu mzozo unaoendelea, naomba ukate mzozo huyo. Harmala anasema fahimtu kalama al-amir, nilielewa maneno ya kiongozi, kwa sababu kiongozi alitaka amuue mtoto yule kwa kukatisha mzozo uliokuwa unaendelea. Akasema, akavuta mshale wake. Mshale wa Harmala ulikuwa na ncha tatu. Anasema nikauvuta mshale ule nikimwangalia mtoto, akiangalia wapi atampiga mtoto yule. Anasema wakati nikimwangalia mtoto yule niangalie wapi nitampiga, anasema kuna kitu kilimpitia katika akili yake, na akaona shingo ya mtoto ule ikiwa inameremeta shingo yake, ikiwa katika mikono ya baba yake al-Imam al-Hussein alayhi. Anasema wakati ule ramaituhu bisahm, niliuvuta mshale na kumpiga. Falamma wasala ilayhi saham dhabahahu min alwaridi ila alwaridi, mshale ule ulipomfikia mtoto huyu mchanga Abdullah Radhi aliyekuwa na miezi 6, ulimchinja mtoto huyu kutoka kwenye mishipa ya upande huu wa shingo mpaka mishipa ya upande wa pili. Wapokezi wanaeleza kwamba wakana radhi'u mughman alayhi min shiddati dhama, mtoto alikuwa amezimia kwa sababu ya kiu kikali alichokuwa nacho. Falamma ahassa bihararati as-sahm, aliposikia joto la mshale uliomwingia, rafaa yadaihi min tahti qimatihi, aliitoa mikono yake akamkumbatia baba yake al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Wasara yurafrifu baina yadayhi katayri al-madhbuh, mtoto huyu akawa anatapatapa katika mikono ya babake kama vile ndege aliyechinjwa. La yauma kayaumika ya aba Abdillah, inna lillah wa inna ilayhi raji'un, wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma inna nas'aluka wa nad'uuk bismika al-azim al-a'zam al-'azz al-ajall al-akram, farij 'anna ya Allah farajan ajilan kariban kalamhil basar. Ee Mwenyezi Mungu, kwa haki ya majlisi hii, kila mwenye dhiki umuondolee, kila mwenye ugonjwa umponye, kila mwenye haja umkidhie haja zake, na Mwenyezi Mungu atujalie ziara ya Abi Abdullah al-Hussein katika huu ulimwengu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. A'zama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bil Hussein.